Naitwa Cosmas Nshenye, mkuu wa wilaya ya Mbozi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ziara hii aliyoifanya, kwa sababu naamini uko ufafanuzi, yako maelekezo, lakini uko ushauri aliyoutoa ambao tuna uhakika utaongeza kasi ya maendeleo ndani ya wilaya ya Mbozi. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Mbozi kwa namna walivyojitokeza kwenye mikutano yote tuliyofanya, wamekuja kwa wingi, lakini pia niwashukuru kwa namna wanavyojituma kufanya kazi. Karibu miradi yote tuliyoitembelea haina kasoro yoyote ile, lakini ukiangalia imefanywa kwa ubia wa serikali na wananchi, na wananchi wameonyesha nguvu kubwa sana kwenye utekelezaji wa miradi hii. Lakini pia nilichojifunza, wananchi wanahitaji kuambiwa, wananchi wanahitaji viongozi wao waseme. Viongozi wakiongea lugha moja, wananchi wanaitikia kwamba mheshimiwa diwani amewaambia, mtendaji wa kata amewaambia, imekuja mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema, mkuu wa wilaya amesema, na wengine wamesema. Kwa hiyo mkiongea lugha moja wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwa viongozi ndani ya vijiji, ndani ya kata na ngazi ya wilaya, lazima tuongee lugha moja kwa wananchi ili wananchi waweze kufanya kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaombe waendelee kuchapa kazi, na kwa hizi hela zilizokuja hizi, najua kila sehemu zimegusa. Kwa hiyo niwaombe badala ya kufanya madarasa mawili ambapo mpango madarasa mawili, basi wakafanya zaidi ya madarasa.